Kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribisha Al Ahly kutoka pale nchini Cairo, Misri, na huku utakuwa ni mchezo wa raundi ya robo fainali ambapo Simba atenda kumwalika Al Ahly siku ya Machi 29 ya mwaka 2024. Katika mchezo huo kuna mengi sana ambayo yanayoendelea kujitokeza na kila mmoja akizungumza lake kulingana na wapinzani hawa wa Simba ambao wameweza kupangiwa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Sio mara ya kwanza Simba kwenda kukutana na Al Ahly, hii ni mara ya tano mfululizo ambapo Simba anaenda kucheza na Al Ahly. Mara mwisho Simba waliweza kukutana mchezo wa African Football League ambao Simba mchezo wa awali Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2, lakini mchezo uliofuata mchezo wa raundi ya pili michuano hiyo ya African Football League Simba aliweza kutoa sare katika uwanja wa Cairo International kule nchini Misri ya sare ya goli 1-1. Hii leo mwekezaji wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Mo Dewji ameweza kusema kwamba Simba akifanikiwa kumtoa Al Ahly katika robo fainali michuano hii ya kabingwa barani Afrika, amesema kwamba atatoa shilingi bilioni 1 kwa klabu ya Simba endapo Simba ikifanikiwa kusonga hatua ya nusu fainali, na si bora kumfunga Al Ahly bali ni kumwondoa kabisa katika michuano hiyo ya robo fainali. Tafsiri nyepesi, Simba amewekewa shilingi bilioni 1 endapo ikiweza kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya kuweza kumfunga Al Ahly michezo au ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Lakini pia Mo Dewji ametoa maagizo mazito kwelikweli kwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha. Amesema kwamba tunafahamu ni mchezo utakuwa ni mgumu, ni mchezo utakuwa ni mchezo wa kisasi na utakuwa ni mchezo wa nguvu, kwani kila mmoja anatamani kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Sisi tegemeo letu kubwa sana lipo kwako kocha Benchikha, na tunaamini na ubora uliokuwa nao ndio kigezo cha kwanza cha sisi kukutoa katika klabu ya USM Alger na kuja kupata ajira ama kuja kukupa ajira katika klabu hiyo ya Simba. Tuna imani Simba utaipeleka katika nchi ya ahadi. Lakini angalizo, Mo Dewji ameweza kumwambia Benchikha, amesema kwamba tunahitaji maandalizi yaliyokuwa mema zaidi na kile ambacho wewe ulichoweza kukiomba katika kipindi hiki cha Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama, hakika uongozi wa Simba wamekuwa mstari wa mbele kukutekelezea, lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo. Panga kikosi chako kwa ubora zaidi, jaribu kuangalia nani na nani ambaye anapaswa kuanza kwenye mchezo huo. Hakika tunachokihitaji sisi ni magoli tu, wala hakuna kingine cha ziada. Hiko ndio kitu ambacho Mo Dewji ameweza kumwambia kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba, Abdelhak Benchikha. Simba wanahitaji kuweza kupata matokeo na si tu bora kupata matokeo, bali anahitaji kupata matokeo makubwa ili kujihakikishia idadi kubwa ya magoli. Lakini kocha mkuu amesema kwamba hilo linawezekana, na ndipo nikachukua maamuzi ya kukitoa kikosi cha wachezaji kutoa Dar es Salaam mpaka kuwapeleka visiwani Zanzibar kwa lengo la kuhitaji kupata utulivu na lengo la kutaka kutulia na zile mbinu ambazo anazozitaka yeye kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Benchikha ili kiweze kwenda kuonekana katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kocha Benchikha amesema kwamba tunajua baadhi ya wachezaji wetu ambao ni tegemezi kwenye kikosi cha Simba, wao wako katika matumizi ama wapo katika majukumu ya timu zao za taifa. Hilo pia linaweza kuwa limeathiri kubwa sana hata mipango na plani ambazo nilizoweza kuziweka. Naamini kabisa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao wapo katika majukumu yao ya timu ya taifa, hili pia linaweza likaathiri kwa wale wachezaji ambao wako nje ya kikosi hiko. Lakini pia amewaondoa shaka mashabiki wa Simba, hakika Wapo katika ubora zaidi, na amesema kwamba mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia, hali ya kuwa yeye yupo pale kwa lengo la kuipeleka Simba katika hatua hiyo ya nusu fainali. Tusubiri na tungoje kuona, kwa maana kwamba Simba wao watakuwa wamejidhatiti vipi kuelekea hiyo katika hatua ya nusu fainali. Lakini ukumbuke kwamba Simba wamewekewa shilingi bilioni 1 endapo ikifanikiwa kumfunga Al Ahly ama kumwondoa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, bilioni 1 za Kitanzania, ambapo Simba akifuzwa hatua ya nusu fainali. Mwekezaji Mo Dewji ameweza kuiweka ahadi hiyo.